Hivi sasa kuna zaidi ya mabilionea 3,000 duniani kote kwa mujibu wa jarida la Forbes, na wao ni matajiri zaidi kuliko hapo awali wenye thamani ya dola trilioni 16.1, na mataifa matatu tu yanachukuliwa kuwa na zaidi ya asilimia 50 ya mabilionea wote, na nchi zingine 17 kila mmoja ikiwa na raia mmoja mmoja tu mwenye utajiri wa dola at least bilioni 1. Takwimu za mwaka 2025 kutoka kwenye orodha hii ya Forbes World's Billionaires List zinaonyesha kuwa Marekani ina zaidi ya mabilionea 900, huku China, India na baadhi ya nchi za Ulaya zikifuata kwa idadi kubwa ya mabilionea pia. Nambari moja ikishikiliwa na Marekani na rekodi ya mabilionea 902 wakipanda daraja kutoka 813 mwaka jana. Yenyewe ina rekodi ya dola trilioni 6.8 kwa pamoja, isipokuwa wawili kati ya mabilionea 15 duniani ni raia wa Marekani, akiwemo Elon Musk ambaye anakadiriwa kuwa na thamani ya dola bilioni 300 na zaidi kidogo, ambaye alitajwa tena kulitwaa taji la mtu tajiri zaidi duniani kutoka kwa Mfaransa Bernard Arnault mwenye dola bilioni 178 kwa mara ya kwanza tangu orodha ya mwaka 2022. Mabilionea mashuhuri wa kiteknolojia kutokea nchini Marekani pia wanaipamba orodha hii. Nambari moja kwa matajiri wengi waliomo nchini Marekani ni Mark Zuckerberg wa Meta mwenye dola bilioni 216 za utajiri, Jeff Bezos wa Amazon mwenye dola bilioni 215 na Larry Ellison wa Oracle mwenye utajiri wa dola bilioni 192. Anayefuata pia atakuwa ni Arnault wa ambao wanakamilisha watano bora kwenye orodha hii ya Marekani inayofunga matajiri 902 ndani ya Marekani. China inajivunia kuwa idadi ya pili ya mabilionea kwa mara nyingine tena. Of course mwaka jana ilikuwa nambari moja ikikimbiza Marekani, lakini sasa wamepungua ikiwa na mabilionea 450 kwenye orodha ya mwaka huu ambao wana thamani ya dola trilioni 1.7 kwa pamoja. Licha ya kudorora kwa ukuaji wa uchumi wa China na changamoto zinazoikabili China, baadhi ya makampuni yake makubwa ya kiteknolojia, idadi ya mabilionea wa nchi hiyo inaendelea pia kujikongoja ili kuweza kuongezeka, jambo linaloakisi ongezeko la utajiri na ushawishi wa wafanyabiashara wakubwa wa China kwenye jukwaa la kimataifa. Tukimzungumzia Zhang Yiming ambaye alianzisha kampuni mama ya programu ya mitandao ya kijamii ya ByteDance, ambaye alimshinda tajiri mwenzake ama bilioni mwenzake Zhong Shanshan kwa utajiri wa dola 65.5 bilioni na kuwa mtu tajiri zaidi wa Uchina mnamo Machi. Tangu kuzinduliwa rasmi kwa kampuni ya TikTok mwezi Mei mwaka 2017, imepata umaarufu mkubwa duniani na kuvutia watumiaji wengi hasa vijana. Hii imemsaidia Bwana Zhang kuwa tajiri anayeongoza nchini China. Lakini pia TikTok imekuwa mfano wa mafanikio ya kampuni za Kichina zinazotaka kuvuka soko la Marekani na kimataifa. Japo idadi ya mabilionea nchini China imepungua kwa kiasi kikubwa, bado inashikilia nafasi ya pili. Nchi yenye watu wengi zaidi duniani, naizungumzia India, bado inashikilia nafasi ya tatu mfululizo ikiwa na mabilionea 205 kutoka 200 mwaka jana, yenye thamani ya dola bilioni 941 kwa pamoja, ambayo ni chini kutoka dola bilioni 954 mwaka jana. Hiyo ni kwa sababu pia watu wawili tajiri zaidi nchini humo, Mukesh Ambani mwenye utajiri wa dola bilioni 92.5 na Gautam Adani mwenye dola bilioni 56.3, wote wakiona utajiri wao ukishuka kwa zaidi ya dola bilioni 20, wakati ambapo hisa za mashirika yao makubwa ya kibiashara waliokuwa wakiyashikilia kwa karibu yakiporomoka. Na kisha tutahamia Ujerumani ambayo pia inashikilia nafasi ya 4 kwenye orodha hii ikiwa na raia 171 kwenye orodha ya mwaka huu kutoka 132 mwaka jana. Kwa jumla wana thamani ya dola bilioni 793 na tuseme takribani bilioni au takribani bilioni 150 zaidi ya mwaka 2024, wakiongozwa na mfanyabiashara wa maduka makubwa Dieter Schwarz mwenye utajiri wa dola bilioni 41 ambaye alimshinda tajiri wa meli Klaus Michael Kuehne mwenye dola za utajiri bilioni 39.6 kama mtu tajiri zaidi wa nchi ya Ujerumani. Well, kwingineko barani Ulaya, as a bonus, Albania ina bilionia wake wa kwanza kabisa mwaka huu ambaye anaitwa Samir Mane, ambaye Amejijengea utajiri wa takribani dola bilioni 1.4 kutoka kwenye uwekezaji katika maduka makubwa, maduka ya vifaa vya elektroniki. Wakati huo huo, Peru imerejea kwenye orodha baada ya kujiondoa katika kinyang'anyiro mwaka 2024, shukrani kwa mogul wa madini Eduardo Hochschild. Tukiestimate utajiri wa mabilionea ama walioshika nafasi ya kwanza kwenye mabilionea kwenye nchi hizi zote, tukianza Marekani, tunamjua anayeongoza kilele ni Elon Musk mwenye utajiri wa dola bilioni 342. Nchini China, richest person wao ni Zhang Yiming mwenye dola bilioni 65.5. Nchini India, anayeongoza kilele cha matajiri nchini mwao ni Mukesh Ambani mwenye dola bilioni 92.5, lakini Ujerumani wakwao ni Dieter Schwarz mwenye utajiri wa dola bilioni 41. Likely leave your comment behind kwa watu ambao unaofahamu hapa Tanzania, tukisema wajitahidi zaidi waingie kwenye orodha ni kina nani? Mimi ni Gina Baltazari.